Leo tuanze huko Olkalou. Mambo yamechemka huko kabisa. Kuna siasa za mbunge ambazo zinaendelea huko. Lakini hebu nisikie Gachagua, mambo iko namna gani huko Olkalou?
Pale amemwaga pesa, hata hakuna change.
Wacha.
Ukitaka chai ni 1000. Ali utashibia uende. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka maandazi 1000.
Continue.
Pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli.
Ngoja kidogo. Kwani hizi kampeni zinaanza saa ngapi?
Eish, siku hizi inaanza hadi saa 9 ya usiku. Kaa leo nimetolewa kwa blanketi nikiwa nimeenda.
Sasa unajua serikali imetufungulia hoteli. So mimi nikiwa nimevaa kofia ya DCP juu, watu wa serikali wakiingia ni kutoa tu.
He, Methu, hizi story ni za ukweli?
We are being given everything, mattresses, blankets, shoes. Even our brothers are being given shoes. Yesterday I was being told that they were giving in a place called Manyatta. They were even giving soap.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
What do you mean mnapewa soup?
The way William Ruto is dealing with the people of Olkalou, you eat his beans, you eat his rice, you sleep on his mattress, you cover yourself with his blanket, you wake up and buy bread with his money, and then you go and vote for Sammy Douglas Kamau Waweru.
Anyway, tutoke hapo. Jane Kihara.
Hii mdomo hii ya Ruto hii anaweza kukuzia kijana akikwambia ni msichana.
He, si unaona sasa wewe ndio unatakaga tu mkosane na rais? Ama bado nyinyi ni marafiki?
Nipendi na wala sitaki anipende.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Uhuru Kenyatta alipita kila wakati, akarudi akaenda akaongea na lugha ya Kikuyu kueleza kwa Kikuyu ya kwamba hii mtu mnasema is not fit. And I even remember his words alisema na Kiswahili that mdomo tamu tamu.
Huyu Ruto, Sudi and Murkomen wamepanga kuiba New KCC. Na ndio nasikia huyu kijana Ruto akisema ati I'm inciting people. I want to tell you, wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya the truth. Ile ulikuwa umepanga kuua Wakikuyu hapa, nikaambia Wakenya. Sasa ile mnataka kuiba New KCC, nitaambia Wakenya. Ile mnataka kuiba Sevens ya Sacco, nitawaambia Wakenya. Na Wakenya wanasimama na mimi. Na hakuna pahali mtanipeleka. Lazima tuambie Wakenya ukweli.
Murkomen, unasikia venye Gachagua anafichua mambo?
He has a twisted mind, a twisted tribal mind, na anatembea na goons. Uchaguzi hii itakuja. Wachana ile anaongea ati ICC nini? Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja. Huyo mtu wacha ajaribu, atalala cell. Hata hatapiga kura.
Ndio huyu ananitukana kusema ati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo.
What?
Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli?
He, ngojeni kidogo tusikie askofu. Askofu, kuja hapa kidogo. Naona ni kama uko, you are so uneasy. Kwani uko ni nini kimefanyika huku Malindi unakaa kidogo kidogo hauna furaha? Hebu mpatieni mic kidogo.
Hatuwezi kuchukua mambo ya uzunguni kuyaleta hapa. Na mwanzilishi wa jambo hili linaloitwa Summer Tides, Tunakwambia ya kwamba mambo hayo kote ulikoyachukua yawe ni mwisho katika mji wa hapa Malindi.
Oh, kumbe ni Summertides.
Hapa kwa beach inayoitwa Lost Beach. Nilishangaa sana nikiwa na familia yangu na nikaulizwa maswali nikashindwa kuyajibu. Maana wasichana nikiona na macho yangu haya walikuwa wanatembea uchi na wavulana wakiwa wanatembea nusu uchi.
Ngoja guys, wenye mmekuwa huko Summertides, kwani mmefanya nini?
Vitendo vya ukahaba, vitendo vya usodoma.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
My Lord, I wonder.
Before tumalize, manake naona pia time inasonga sana. Do you know that here at Playmaster we are giving out 5 phones each week courtesy of Playmaster wakati huu wa World Cup tournament? By the way, unaweza kuko pale unanitazama na hauna smartphone, unashangaa uta place bet na nini? Jamani, hapa tunakupatia tunaita pale form, alright? Unaingia pale kwenye playmaster.co.ke, you place your bet, una support team gani wakati huu wa World Cup? By the way, the more you bet, the more you increase the chances of being one of the 5 smartphone winners here at Playmaster. Washajiondokea na za kwao wa wiki hii, sasa wewe sijui unangoja nini? Lakini hebu tumalizie na huyu mzee kutoka kule eneo la Olkalou. Mzee, nimeona mmepewa pesa eh?
Hatutaki pesa.
Pesa tunapewa aje? Hii ni mali yetu.
Sisi ni wakulima.
Ati tunapewa mali yetu. Kwani ilikuwa wapi kabla hakujafanyika hivi?
Yamekuwa makala ya JamviLaSiasa na PMTV Kenya. Jina langu ni Anton Dolo, hadi juma lijalo.